Yaani kama umekubali kuolewa, jua kabisa unaenda kulala bila chupi. Ila sasa leo mimi nataka nikwambie tofauti. Kama umeolewa, lala na chupi. Kwa nini? Nitakwambia kitu kidogo tu kwa ufupi sana hapa, sawa eh? Kuna kawaida, ukizoea kulala na mumeo bila chupi, utamfundisha mumeo tabia mbaya ya kukuingilia ama ya kukufanya bila kukuandaa. Nadhani watu mnaokuwa katika ndoa ama mnaoishi na wanawake na wanaume zenu mnalifahamu hili eh? Ukiwa unapenda kulala uchi na mwanaume wako, unakuta usiku tu mwenzako yuko kifuani, kaji na mizi leo unakurupuka na mtu hata tujamshana. Wanawake wengi walio katika ndoa ama wanaoishi na wanaume, hii inawakuta sana, wanabakwa sana na waume zao. Unaweza ukastuka kusema, oh, mwanaume mbaki mkewe yule si mkewe. No, no, no. Kumuingilia mkeo bila kumwandaa ama bila ridhaa yake kwa kumshtukiza, huo ni ubakaji. Kwa wanawake wengi katika ndoa wanabakwa bila kuingiliwa. Ila kwa nini nakwambia ulale na chupi? Kwa sababu chupi itakusaidia sana ya mwanamke. Mumeo anapoanza jitihada za kukuvua chupi, maana yake na wewe unaamka usingizini. Kwa ukiamka usingizini, demand yako na wewe kidogo unapata fursa na wewe pia kidogo wa kuambulia ambulia vile viraha utakavyovipata. Unajua kushtuka usingizini, kukurupuka kuona mwenzako anaendelea kufanya shughuli, kwanza unaweza ukaua mwanamke wa watu. Mapigo kwanza nataka kujiuliza, huyu ni jambazi, nani kaingia, wananibaka. Sometimes mpaka anataka kuita jina kwanza fulani fulani, mpaka ajue huyu ni mume wangu kweli, ndio unaona sasa hapo ndo ana relax. Sio nifahamu. Lakini ukiwa na chupi, mume hawezi kuingia ukiwa na chupi. Kwa lazima wakati anakuvua wewe utastuka. Ukistuka na wewe utakuwa na vipendeleo vyako, utataka labda ukae vizuri, ukae style yako nzuri, labda utataka kuandae. Yaani kuna namna nayo utalishuhudia tendo. Eh? Hautakuwa tu ule mtu wa kustuliwa au kubakwa, ila nawe utalishuhudia tendo.